Jiandae, kaa sawa. Siku zote huwa nawaambia, siku zote chakula kizuri huwa kuna maandalizi mazuri. Kuna pilau kuku lazima ujiandae, sio? Utajikagua hata hivi nimenama nimetakata. Lazima ukae sawa, weka mwana wako sawa ili ukasikia neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda moja kwa moja. Hebu nikwambie, andika somo letu linasema hivi. Yaani mchungaji alikuwa kama ameconnect, aliyomalizia maneno yanatembea kwenye ujumbe. Biblia na somo linasema hivi: kutosikia neno la Mungu. Kutosikia neno la Mungu ndio somo letu la leo. Basi funika macho nikaombe kwa ajili ya neno. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wetu wa rehema, uliyejaa neema tele ndani mwetu. Jehova, tazama ni wakati mzuri kabisa ambao Bwana, ni wakati ambao Mungu unaenda kusema nasi, ni wakati ambao Bwana unaenda kutuganga, ni wakati ambao Bwana unaenda kwa ajili ya uzima ndani mwetu, ni wakati Baba unaenda kwa ajili ya Baba uponyaji, ni wakati Bwana unaenda kututoa katika vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tazama watumwa wako wanaenda kutega sikio lao. Roho Mtakatifu ingie ndani mwao, watengeneze, uwafinyange Bwana. Baba, uwape masikio ya roho wakaweze kusikia Bwana, wakaweze kutenda Bwana, wakaende kufanya jinsi upendavyo Jehova Mfalme. Baba, na mimi mtumwa wako nimesimama hapa, naomba Mungu nitumie Bwana, ninene sawasawa kwa jina la Yesu. Kila siri zako ulizokusudia Bwana nikaziseme kwa mamlaka Bwana. Baba, nanyamazisha kimya kila giza, kila roho, kila shetani, kila uchawi kwa jina la Yesu, wakanyamaze kimya, maana ni wewe unayesema Bwana. Asante kwa ajili ya wakati huu, naomba na kushukuru katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kutosikia neno la Mungu, kutosikia neno la Mungu. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha somo linasema kutosikia, kutokusikia. Kibiblia, Mungu anapozungumza halafu kashindwa kufanya anayokwambia, ndo anasema kutokusikia au kutokusikiliza neno lake. Ila utakaposikiliza, utakapofanya maagizo yake, yeye anasema umesikiliza kiroho, kibiblia. Ila tukileta kimwili tukaja na mkanganyiko wa kusema oh, kuna kusikia na kutokufanya. Nasema kutokusikia neno la Mungu, maana yake haujafanya Mungu anavyotaka kufanya. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 na mstari ule wa kwanza inasema, mtakaposikia sauti ya Bwana Bwana wako na kutenda au na kufanya maagizo anayokuagiza leo. Umeona? Yaani utakapofanya yale anayokuagiza, maana yake unahesabika umefanyaje? Umesikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yeremia Sura ile ya 39 na ule mstari, tusoma mstari ule wa 4 hadi wa 8.
Mpaka wa 8. Biblia inasema, wakuu wote wa mfalme wa Babeli wakaingia wakaketi katika lango la katikati, yaani Nergal-Shareza, Meshaki, Nebu Sarseki mkuu wa matowashi, Nergal-Shareza mkuu wa wanajimu, pamoja na wakuu wengi, pamoja na wakuu wengine wote wa mfalme wa Babeli. Ikawa Sedekia mfalme wa Yuda na watu wote wa vita walipowaona, ndipo wakakimbia wakatoka mjini usiku kwa njia ya bustani ya mfalme, kwa lango lililokuwa katika kati ya zile kuta mbili, naye akatoka kwa njia ya Araba. Lakini jeshi la Wakaldayo wakawafuatia, wakampata Sedekia katika nchi tambarare ya Yeriko. Nao walipomkamata wakamleta kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli huko Ribla. Mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia huko Ribla mbele ya macho yake. Pia mfalme wa Babeli akawaua wakuu wote wa Yuda. Pamoja na hayo, akampofusha macho Sedekia, akamfunga kwa pingu ili amchukue mpaka Babeli. Nao Wakaldayo wakaiteketeza nyumba ya mfalme na nyumba za watu kwa moto, wakazibomoa kuta za Yerusalemu.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakazibomoa, wakaziteketeza nyumba zote mpaka Yerusalemu. Haya maneno na hizi taarifa unazozisikia tulizozisoma ni matokeo ya kutosikiliza, ya kutomsikia Mungu anachozungumza na wewe. Huyu ni mfalme wa Yuda Sedekia akatobolewa macho. Kwanza, kabla ya kutobolewa macho, watoto wake wakauawa mbele yake akiwaona kwa macho. Kilichofuatia, akatobolewa macho na akapigwa pingu, akachukuliwa mateka. Ni hatua ya mwisho na ni majibu ambayo anayajibu, anayatoa Mungu kama alivyoahidi. Akasema, kama hamtanisikia, hamtanisikiliza nachowaambia, nitakachokifanya ndo matokeo haya. Sedekia yanamkuta. Haleluya. Sedekia aliambiwa maneno mengi na nabii Yeremia, maneno ya Mungu. Yeremia anapewa maagizo apeleke kwa mfalme Sedekia, akiambiwa acheni kufanya mabaya, hukumuni kwa haki, wakomboeni watu waliotekwa, fanyeni matendo mazuri. Lakini Sedekia hakufanya hivyo. Zaidi alikuwa akitaka kumuua nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia kumwambia, nenda kamwambie mfalme, nitaagiza taifa kubwa la Babeli litakuja na litawachukua utumwani. Wanatakiwa watii, wakubali kuchukuliwa kwenda utumwani. Yeremia anapeleka taarifa, anakutana na wakati mgumu. Wanamwambia, kwa nini unaitabiria nyumba hii au unatabiria taifa hili mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii tutarudi nyuma tuangalie taarifa ambazo alizokuwa akipewa. Nataka nielezewe hapa kwa nini Mungu anasema na sisi habari ya kusikia, na hatusome kwenye Biblia tu tunavyoona Sedekia hakusikiliza maneno ya Mungu, tukaona kama historia tunaisoma, tukaona kwa sababu Sedekia hakutii alipatwa haya, lakini neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Na leo Mungu anazungumza kila siku na sisi, anazungumza habari ya kumtii Mungu, anazungumza habari ya kubadilika hata wewe, anazungumza habari ya kuacha uovu, anazungumza habari ya kuacha mambo mabaya, lakini hausikii au hausikilizi neno lake. Unaendelea kufanya mambo yako unayoyataka, unaendelea kufanya unachokijua wewe. Haleluya! Mungu anasema hata leo, anazungumza na wewe, anakwambia fanya hiki, lakini haufanyi. Anasema wahi ibadani, lakini hauwahi, kwa sababu wapo wanaowahi, lakini mimi kwa sababu si lazima niwahi. Lakini kumbe sauti ya Mungu inazungumza na wewe. Mungu anasema na wewe kwa nyakati tofauti tofauti. Anazungumza na wewe kupitia ndoto, anazungumza na wewe kupitia mtumishi wa Mungu, anazungumza na wewe unaposoma Biblia. Inawezekana unapofungua Biblia unakutana na ujumbe unakuhusu, lakini kwa kutokuelewa unachukulia ndio ilivyo, lakini Mungu anasema na wewe, na Mungu anataka usikilize na ufanye anavyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapozungumza na wewe, inawezekana Mungu akajifunua katika ulimwengu wa ndoto, akazungumza na wewe, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi, lakini kwa kutokusikiliza, kwa kutokusikia, ukaendelea kufanya mambo yako, akakuacha. Mungu akazungumza katika neno lake, ukaja ukamkuta mtumishi wa Mungu anaimba nyimbo, ujumbe wake ukakugusa katika maisha yako. Mungu kumbe anazungumza na wewe, anataka uache ubadilike, lakini ukaona hii ni nyimbo nzuri kweli, aliyeimba inagusa. Kumbe Mungu anazungumza na wewe, lakini hutaki kubadilika. Mungu anabadilika, anageuka, anamtumia mtumishi wa Mungu madhabahuni, neno nakutana na neno linazungumza na wewe, lakini bado unaona hili neno la leo ni kweli ni zuri, lakini lilikuwa ni zuri. Kumbe Mungu anasema na wewe ubadilike, lakini kubadilika kwako haubadiliki, unaendelea kutembea katika maisha yako. Tumeona Sedekia mwisho wake ilikuwa ni nini? Je, wewe unategemea na wewe mwisho wako uwe kama Sedekia? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari Mungu anavyozungumza na wewe. Inawezekana Mungu alishasema na wewe hata katika huduma. Inawezekana Mungu alizungumza na wewe katika kumtumikia Mungu kwa kumtolea. Inawezekana Mungu alishazungumza na wewe Yesu asifiwe sana. Maisha ya mtu aliyeokoka, Mungu anatamani mtu abadilike. Mungu anatamani kila hatua unayoipiga ubadilike. Kwa nini Bwana anasema tuweni kama tuwe na desturi kama watakatifu, tukusanyike? Kwa nini? Anataka ubadilike kwa kila hatua. Maana yake kuna wakati Mungu atamtumia mtumishi wa Bwana, atazungumza na wewe kupitia neno lake. Maana yake ubadilike, maana yake ufuate maagizo yake, maana yake usikilize Mungu anaposema, ili Mungu kama baraka achilie kwako, ili Mungu kama kuona ufalme wa mbingu uone ufalme wa mbingu. Hakuna kingine. Mungu anazungumza na wanadamu ili abadilike. Achana na michanganyo ya mitume na manabii ambao wanakuletea akili ambayo haitaki ubadilike, ila inataka wewe uende ukawape pesa ili wao watajirike, ili wanakudanganya uweze kutumia vitu vyao. Lakini neno la Mungu la kweli linataka wewe usimame, ubadilike, ufuate maagizo yake, ufuate Mungu anavyosema. Amesema acha hiki, acha. Sedekia anaambiwa acha, waambie waache hukumu zao za uzalimi. Wanahukumu ovyo, wanafanya mambo ya ajabu, wanafanya dhuluma, wanatenda mambo mabaya kama leo hii. Na Mungu atusaidie sana. Fungua kitabu cha Yeremia, hicho hicho kitabu cha Yeremia sura ile ya 21, utasoma mstari wa 11 na utaanza sura 22, utasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sasa nakurudisha nyuma jinsi Yeremia jinsi alivyokuwa akipewa maagizo na Mungu, halafu anapeleka kwa mtumishi au kwa mfalme.
Biblia inasema Yeremia 21 na mstari wa 11. Na katika habari za nyumba ya mfalme wa Yuda, lisikieni neno la Bwana. Ee nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi: hukumuni hukumu ya haki asubuhi, mkawaponye waliotekwa nyara na mkono wake aliyowadhulumu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikaunguza, asiweze mtu yeyote kuuzima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Endelea.
Endelea mpaka sura 22.
Tazama, mimi ni juu yako, ewe ukae bondeni na kwenye jabali la uwandani, asema Bwana. Ninyi mnaosema, ni nani atakayeshuka apigane nasi? Au ni nani atakayeingia katika makao yetu? Nami nitawaadhibu kwa kadri ya matunda ya matendo yenu, asema Bwana. Nami nitawasha moto katika msitu wake, nao utateketeza vitu vyote viuzungukavyo. Sura ya 22 kitabu cha Yeremia na mstari wa kwanza. Bwana asema hivi: shuka nyumbani kwa mfalme wa Yuda ukaseme neno hili huko, ya kwamba sikia neno la Bwana, ee mfalme wa Yuda, wewe uketie katika kiti cha enzi cha Daudi, wewe na watumishi wako na watu wako wote waingiao kwa malango haya. Bwana asema hivi: fanyeni hukumu na haki, mkamtoe yeye aliyetekwa katika mikono ya mdhalimu, wala msiwatende mabaya mgeni wala yatima wala mjane, wala kuwadhulumu, wala msimwage damu ya mtu asiye na hatia katika mahali hapa. Kwa maana mkifanya haya kweli kweli, ndipo watakapoingia Kwa malango ya nyumba hii wafalme wenye kuketi katika kiti cha enzi cha Daudi watakwenda kwa magari na wamepanda farasi, yeye na watumishi wake na watu wake. Lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa.
Malizia mstari wa 6.
Kwa maana Bwana asema hivi, katika habari ya nyumba ya mfalme wa Yuda, wewe u Gileadi kwangu na kiti cha Lebanoni, ila hakika nitakufanya kuwa jangwa na miji isiyokaliwa na watu.
Amen. Kwa maana Bwana asema katika habari ya nyumba ya mfalme wa Yuda. Haleluya. Inawezekana kutokusikia neno la Mungu. Inawezekana Bwana amefanya kuwa jangwa maisha yako. Inawezekana unasema mimi niko kwenye majaribu mazito, kumbe sauti ya Bwana hujaisikia. Kumbe Bwana ameapa, kama hamtasikia sauti, hamtasikia neno langu, nitafanya mabaya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Mungu akisema, akimwambia Yeremia akazungumze na mfalme wa Yuda. Mungu alianza kutoa onyo mapema sana. Alianza kuionya taifa lile. Alianza kuambia mapema, waambie wafanye hiki, waambie wafanye hukumu ya haki, waambie watembee katika utakatifu. Leo naambiwa utembee katika utakatifu, maana yeye ni mtakatifu na wewe lazima uwe mtakatifu. Bwana anasema acha hiki, kama unanitumikia nitumikie mimi. Kama unataka uishi kwa furaha, sikiliza neno langu. Lakini wewe unashupaza shingo yako, unaendelea kuishi unavyotaka, na unasema ninaye Mungu, na unasema niko sawa, na unatembea uko sawa, lakini neno la Mungu haujalisikia. Bwana ameapa, amesema atafanya jambo. Mungu atusaidie sana. Usione hata mataifa mengine yanapitia kwenye shida, yanapitia kwenye vita, yanapitia kwenye machafuko, watu wanauawa ovyo. Taifa, viongozi, sio taifa tu, hata viongozi mbalimbali, kwa sababu Mungu hayuko ndani mwao, na Mungu alishasema nao Nchi inaanza kupita sehemu mbaya, maisha yako yanaanza kupita sehemu ya mateso, ukavu unaingia kwako kwa sababu ya kutokusikia maneno ya Mungu. Leo Mungu anatukumbusha maneno. Nilisema na mfalme wa Sedekia, nilisema na Sedekia katika Yuda, hakuweza kunisikiliza. Nilituma ujumbe wangu wa kutosha, hakuweza kunisikiliza. Lakini mwisho wake watoto wake wakauawa mbele yake. Mwisho wake alitobolewa macho na akapigwa pingu, akachukuliwa utumwani. Unatamani na wewe maisha yako mwisho wake yawe mabaya, kwa sababu Mungu anazungumza na wewe, lakini bado hautaki kusikia. Mungu anataka ufanye hiki, lakini hautaki kusikia. Mwisho wake ni nini? Wewe unayelala mkemee shetani. Naona wengi wananikwepa. Mungu awaponye. Sikiliza maneno ya Mungu, sikia maneno ya Mungu. Tutakuja kujifunza siku moja. Mungu anasema hivi: kuacha dhambi na kutulia kwa Bwana ni kukuweka salama, ni kuwa salama mbele za Mungu. Lakini usijipe haki ili uweze kupiga hatua na Mungu akubariki. Anataka usikie sauti yake ya kufanya anayokuagiza. Hebu naomba unisomee ile Kumbukumbu mstari ule wa kwanza, usikie anachosema, kwa sababu inawezekana umezoea kulisikia lakini haulielewi. Unajua tu, lakini kuna ujumbe mzito sana Mungu anazungumza hapo.
Kumbukumbu sura ya
Sura 28 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Amen. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote. Nataka pointi. Kufanya maagizo yake yote. Umeona? Utakaposikia kwa bidii, utakapofanya kutunza na kufanya maagizo yake, inawezekana uko salama kwa sababu umeacha dhambi, lakini haujafanya hatua ya pili. Mungu anapozungumza kufanya, kuna hatua ya kufanya, kuna hatua ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anapozungumza Yesu asifiwe. Haleluya. Kusikia sauti, kusikiliza maneno ya Mungu, kusikiliza maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji baraka, tunahitaji kumwona Mungu, tunahitaji kuhisi ufalme wa Mungu, tunahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Mungu anataka usikie maneno yake. Sedekia alichokikosea, Mungu anachozungumza na yeye, yeye anapuuzia, anasema huu sio unabii. Tutaona huko mbele. Mungu anaposema na wewe, unasema inawezekana sio mimi, inawezekana ni ujumbe tu tunausoma, ni ujumbe kwa sababu mfalme hakusikia, kumbe Mungu naye anasema na wewe. Inawezekana Mungu amejifunua kwako, na Mungu huwa hajifunui mara moja. Anaweza akasema na wewe kwa njia ya nyimbo tu. Kipindi cha nyuma mimi nilisikia sauti ya Mungu inasema na mimi kwa staili yake, na tena kupitia nyimbo ya mtu msanii, sijawahi kumuona, ila tu inapigwa nyimbo ya kumtukuza Bwana. Nadhani mnaijua, simjui hata jina lake yule mtumishi wa Mungu. Ilikuwa inazungumza ujumbe, inasema Bwana atafanya mambo katikati yako, atafanya maajabu, kwa sababu hata watu hawakutegemea kuwa Daudi atakuwa mfalme. Nilikaa mwezi mzima, yaani kila ninapotembea naisikia ile nyimbo, nyimbo inaimba mpaka nikawa nachukia, kwa nini nyimbo inaimba huko kila siku, nimeshaichoka. Kumbe Mungu anazungumza na mimi. Nikakaa nikatafakari, Mungu atafanya maajabu gani kwangu, na nisubiri ya maajabu. Sasa siku zinazidi kwenda, Mungu inaimba nyimbo, sikutegemea, inaendelea kuimba, ikabidi niitafute, ni download mpaka kwenye simu niwe naisikiliza, labda nikisikiliza sana itafutika, yani itaichoka. Nikaendelea, nikaa naisikiliza, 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 ikaendelea hivyo, ikaendelea kama mwezi ukaisha. Umeisha mwezi, kukawa kimya kama siku, kama wiki nzima, kimya, sisikii, kimya kimya. Nataka nikuonyeshe tu kitu, kwa sababu nimeshajua Mungu anapotaka kusema na wewe anaweza kuzungumza kwa staili yake tu, lakini unaweza ukapuuzia na unaweza usijue, kumbe Mungu anazungumza na wewe. Tumekaa kama wiki imekatika hivi, kuna bosi mmoja tunafanya naye kazi, yeye ni afisa afya, anaitwa, tulishazoea kumuita, anaitwa Dada Kileo. Jina Kileo anajua Wachaga, Kileo. Akaniita ofisini, akaniambia hivi, nataka nikukabidhi gari yangu. Hii gari ilikuwa ya baba yangu. Kuna mtu alipewa aifanyie kazi, ila mimi nimeona nataka nimnyang'anye yule mtu, nataka nikukabidhi wewe ikae Pale tutakapojua Baba atakapotaka basi itakwambia. Nikasema mtaka nipa mimi nifanyeje sasa? Nataka nikukabidhi wewe uwe nayo. Nikaona kama upuuzi, sielewi, sijui. Hazijaisha siku kama tatu ikaletwa pale ofisini. Ilikuwa ni Noah hii ya silver. Akaniambia fungua hii hapa. Kipindi nakata bata. Hivi mimi sina hata paki kule nimepanga. Naipaki wapi? Na wazi. Ndio nakumbushwa kwambia Mungu anaweza kufanya maajabu. Sijategemea hata siku moja mimi, hata kama niwe na gari ya kwenda kazini na kurudi nyumbani, naenda na kanisani na gari na rudi, mimi imekuwaje? Lakini Mungu anaweza kufanya maajabu. Kumbe ile sauti ilikuwa inazungumza, nilikuwa naambiwa hivi. Nikachukua ile gari, kama mnaikumbuka, na kwenye injili tulienda nayo Mlandizi, na wengi wameipanda gari ile. Nilikuwa naenda nayo kazini, narudi nayo nyumbani. Nilikuwa na mwenzangu nikamwambia, anakaa Gongo la Mboto, nikamwambia miezi hii Noah tufanyie biashara. Jioni tunatoka ofisini tunapakia watu 2000 kwenda Gongo la Mboto, tukawa tunakusanya na hela ya mafuta huo. Gari imekuwa ya kwetu, watu wanajua tumenunua gari, na wao wamejua wote, mchina wangu wamenitangaza. Wengine juzi nimekutana nao, sema ile gari yako uliipeleka wapi? Kumbe gari mimi nilipewa. Nilikaa nao kama mwaka, niko nayo ile gari. Nani anaweza akakuamini kwa haraka kukabidhi gari yake, ukae naye tu, ukae naye, anakujua nani akupe gari? Lakini Mungu alikuwa anaonyesha naweza nikasema na wewe na naweza nikafanya maajabu kwako. Mimi leo hunidanganyi kumiliki gari, sina hela kununua, lakini nitanunua Mungu atakaponipa. Lakini hunidanganyi kumiliki gari na matumizi ya gari. Nimekaa nayo, nimejua kumbe gari ukiwa nayo unatakiwa uweje. Yaani nimekaa nayo na nimehudumia ile gari, imekuja ina kasoro. Amekuja anasema tunataka baba anataka aichukue, sasa amekuwa atafute dereva bure wa kumpeleka hospitali. Gari kaichukua kama mpya, gari nimerudisha kwenye sehemu yake, ilikuja mbovu, difu inalia, inagonga, inafanya nini, yote nilikuja nikatoa nikatengeneza upya. Unidanganyi mimi gari, matumizi ya gari nimeona. Nikajua kweli Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa design yoyote ile. Mungu anaweza akasema na wewe kwa nyimbo, anaweza akasema wewe kupitia tu ndoto, anaweza akazungumza kwenye magumu, kwenye maandiko hapa, anaweza akasema na wewe unasoma Biblia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatari. Siku moja nasoma Biblia, nasoma Biblia, nasoma Biblia. Kuna andiko linalosema misingi ya mwenye haki ikiharibika, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa niko kwenye Zaburi ngapi? Mtumishi wa Mungu, Zaburi ngapi unaipata? Maana maberea hapa ukisema tu anajua. Nimesoma lile andiko likasema na mimi, likasema na mimi. Baadaye naambiwa niandike kitabu. Kitabu kinasema misingi, kitabu kichwa cha habari ndio hicho. Kitabu nilivyokiandika kilishaisha, ila shetani alipoingia sijakitoa. Na alishawahi kuzungumza siku moja katika madhabahu hii, ila niliwaza sana. Mungu alinipa ujumbe huo, akaniambia andika. Yaani alizungumza na mimi kupitia hivyo. Siamini hata leo nikichukua nikisoma huwa najiuliza hivi ni mimi au ni nani aliyeandika hapa? Yaani huwa naona maajabu. Kumbe Mungu akitaka kuzungumza na wewe anazungumza kwa design nyingi. Unaweza ukasoma somo, ukasoma andiko, anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu kile cha Yeremia Ya 25 mstari wa 3 hadi wa 9.
Mstari wa 3 mpaka wa 9. Tangu mwaka wa 13 wa kutawala kwake Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda hata siku hii ya leo, miaka hii 23, neno la Bwana limenijia, nami nimesema nanyi nikiamka mapema na kusema, lakini ninyi hamkusikiliza. Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu msikilize. Akasema, rudini sasa, kila mtu na aiache njia yake mbaya, uacheni uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele. Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msijikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi: kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitapeleka watu wa kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana. Nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyoko pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na ukiwa wa daima.
Amen. Hivyo nasikiliza maneno yanaposema. Maandiko yanajihubiri yenyewe. Maandiko yanajihubiri yenyewe kwako. Kama hamtanisikiliza, nitawafanya watu wa kushangaza. Yaani Mungu ameahidi vitu vigumu sana kutosikia neno lake. Ni hatari, ni hatari kutomsikiliza Mungu. Lakini wapendwa, hatujui Mungu alivyokuwa hatari. Tunatembea katika mazoea, lakini Mungu ni hatari. Mungu hataki mchezo hata kidogo. Ukiangalia mfano, huo ni mfano, huwa tunasema mfano katika ufalme wa giza. Wanaomtumikia mfalme wa giza, angalia jinsi ilivyokuwa hatari. Sasa huo ni mfano, huwezi ukafika kwa Mungu ilivyokuwa hatari. Ukikosea hatua moja, wewe ni kifo. Huo ni ufalme wa giza. Ukikosea masharti, wewe ni kifo. Ni hatari. Mungu ni zaidi, lakini tumechukulia Mungu ni wa rehema, aliyejaa rehema. Mungu ni hatari, anataka usikie neno lake na kulifanya. Mchungaji kazungumza hapa akasema, mwana wa Mungu kweli. Sawa, siku moja inawezekana ukachelewa, lakini Kuchelewa, yaani umejiwekea kuchelewa kanisani. Je, unasikia neno la Mungu au husikii? Siku moja Mwalimu James alishawahi kufundisha, alifundisha kinachotoka moyoni mwake. Anasema kama huna tabia ya kuwahi, siku ukiamka mapema kuwahi kanisani huwa hauwahi. Utasema, mimi siwezi kuwahi sasa hivi, niwahi nitakaa sana. Subiri kwanza nifanye fanye hivi muda mwingi sana sasa hivi bado sana, kwa sababu hauna ile hali ya kuwahi kanisani. Kumbe ndo ilivyo. Yaani siku wewe unachelewa kuwahi kanisani, siku inayofuata hautawahi, kwa sababu si kawaida ya kuwahi. Sasa ukichunguza kiundani, kumbe kuna roho kamili kabisa ambayo imesimama kukuchelewesha. Yaani imesimama lazima wewe uchelewe. Yaani ni kanuni ya kuchelewa. Yaani umejiwekea moyoni lazima nichelewe. Kama una tabia ya kuwahi kanisani, wewe hata utoke uje uishi kwetu kule, nani anajua njia nne? Lakini kama ni mtu wa kuwahi, utawahi hapa. Roho ya kuwahi ipo. Yaani utaamka saa 10 utawahi hapa, kwa sababu roho ya kuwahi ipo ndani, kwa sababu unasikiliza kwenye kipengele hicho neno la Mungu, lazima uwahi. Lakini roho ya kuchelewa, wewe ishi hata hapa kwa Mama Glory unachelewa. Mimi ndo nakwambia. Yaani kumbe kuna roho iko kamili, ipo, kiko kamili. Sasa kama iko kamili, maana yake iko roho ambayo inafanya usisikilize maneno ya Mungu, usisikilize Mungu anachosema, usifanye Mungu anachokisema. Yaani iko roho kabisa ambayo unasikia na kupuuzia. Je, unataka uwe kama Sedekia? Kwa sababu Mungu amesema hivi, atafanya ukia, amezungumza, ameapa maneno mengi, amesema kama hautasikiliza neno langu atafanya jangwa, atakufanya kuwa wa kuaibika, atakufanya udharaulike, atakufanya ufezeke, usifanye nini. Yaani Mungu atafanya hivyo. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Watumishi wa Mungu, kama tunampenda Mungu, kama tumeokoka, kama kweli tunataka Mungu, tusikie neno la Mungu. Kama kweli tunataka kweli Mungu, tunamtaka na nguvu zake, lazima tuisikie neno lake. Na kusikia, utasikia unapohubiriwa hapa, hilo ni neno la Mungu linazungumza na wewe, unalitafakari neno linazungumza na mimi, natakiwa nifanyaje? Nichukue hatua. Nyimbo inaimbwa inazungumza na mimi, natakiwa kuchukua hatua. Nasoma Biblia, maandiko yanasema na mimi, natakiwa kuchukua hatua. Kila namna ya Mungu anaweza kukupa ujumbe, lazima utafakari, uchukue hatua. Wewe ni mtu wa kusikiliza, ni mtu wa kusikiliza na kufanyaje na kuyaacha tu. Biblia imesemaje? Usiwe kama mtu ajiangaliaye kwenye kioo. Unajiangalia kwenye kioo, unajiona sura yako leo umependeza, ili ukigeuka ukasema sijaona kidogo, unarudi umesahau sura yako. Yaani Biblia inakufananisha mtu, yaani umesikia neno, unapiga hatua, umeshalisahau neno. Hivi kweli neno lilisemaje? Unafananishwa na mtu huyo. Sikia neno halafu lichukulie hatua. Mungu nayemwabudu, Mungu nayempenda amesema na mimi, anasema nifanye hiki, anataka nifanye hiki, chukua hatua. Kwa kweli ukifanya hivyo una haki ya kumdai Mungu.
Una haki wa kuzungumza maombi yako mbele za Bwana na Mungu akaitika. Ataona kuna nini mtoto wangu? Kuna nini kama mtoto amesimama nasikia sauti yangu, nisiweze kuachilia anachokitaji? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Neno hili linazungumza juu ya watu wote, lakini linazungumza na kila mmoja. Hata ambaye hajaokoka yuko huko, likisikika linazungumza naye. Taifa, maandiko kama haya yanatakiwa sikie, hata wasome au wasikilize, hata viongozi wa nchi. Kama Mungu alivyokuwa anasema na mfalme, hukumu ya haki haipo leo, mataifa yako ovyo. Sikia taifa, nyakati za mwisho hizo, sikia mabaya yanakusudiwa kwa sababu ya mtu masikini anafanya hukumu za ajabu. Penye haki anagandamiza, penye uovu anapainua. Mungu atafanya nini hapo kama sio kuleta balaa? Taifa linaweza likakumbwa na magonjwa, taifa linaweza likakumbwa na vurugu, watu wakaangamia kwa sababu ya kutomsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuende kwenye andiko la mwisho tuweze kuhitimisha. Soma sura ya 26 Yeremia hiyo na sura ya 26 mstari wa pili.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote nitakayokuamuru, waambia, usizuie hata neno moja. Labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili niyaghairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu wa uovu wa matendo yao. Nawe utawaambia, Bwana asema hivi, kama hamtaki kunisikia, kwenda katika sheria yangu niliyoweka mbele yenu, kuyasikiliza maneno ya watumishi wangu manabii ninaowatuma kwenu, nami nikiondoka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkuwasikiliza. Basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za dunia.
Amen. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 3.
Inasema,
Sura ya kwanza mstari wa 3.
Biblia inasema, basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele? Lakini maneno yangu na amri zangu nilizowaagiza hao manabii watumishi wangu, je, hazikuwapata baba zenu? Nao wakageuka na kusema, vile vile kama Bwana wa majeshi alivyoazimia kututenda, sawasawa na njia zetu na sawasawa na matendo yetu, ndivyo alivyotutenda.
Amen. Mstari wa 6, 26 inasema, basi nitafanya nyumba hii kuwa kama Shilo, na mji huu nitaufanya kuwa laana kwa taifa zote za Mungu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Turudi kwa Bwana. Kama hatukusikia huko mwanzo, sasa tunaenda kusikia. Kama njia zako zilikuwa si za kawaida, msikie Mungu anachosema leo. Mungu asije akafanya nyumba yako ikawa laana, nyumba yako ikadharauliwa, maisha yako yakadharauliwa, kila kitu kikadharauliwa, lakini anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi na mimi nitawarudia. Nirudieni mimi na mimi nitawarudia. Ni maneno makali Mungu ameapa kwa ajili ya neno lake. Inawezekana kweli ulikuwa unapuuza maisha, unapuuza maneno yake. Inawezekana kweli unasikia lakini haufanyi. Inawezekana kweli Mungu amezungumza na wewe ulikuwa hauelewi. Inawezekana leo umeelewa. Ni wakati wa kumrudia Mungu aliye hai. Ni wakati wa kurudi kwa Bwana. Kurudi ni kusikiliza, ni kumsikia Mungu anasema nini juu ya wokovu wako. Ni kurudi kwa Bwana ufanye nini hemani mwa Bwana. Ni kurudi kwa Bwana na mtumikiaje Mungu mimi. Inawezekana kweli umesikia habari ya kuacha dhambi, umesikia habari ya hivi, lakini nini unakifanya? Bwana anasema nataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikie neno la Mungu. Tuko tayari kusikiliza mtu, lakini sio neno la Mungu. Watu tunawaogopa, lakini Mungu hatumuogopi. Na Mungu atusaidie sana. Mtu yuko tayari kukimbia asione na kiongozi, yuko sehemu mbaya, lakini Mungu hamuogopi. Ukisoma Ezekieli sura 8 mstari kuanzia wa 3 utasikia Ezekieli, Mungu anamwambia Ezekieli, njoo nikuonyeshe watumishi wa Mungu walivyo. Anamwambia muangalie hapo, anamwangalia, anaona viongozi wanaomtumikia Mungu katika madhabahu yake, anawaona wakivukisha uvumba katika miungu, wameenda kuvukisha uvumba kwa mungu mke, wakifanya ibada. Anamwambia njoo nikuonyeshe, hebu angalia, hebu angalia mwanadamu anachokifanya. Anamwambia hiki kidogo, njoo huku nikuonyeshe, utaona makubwa usiyoyaona. Anamwambia hebu njoo uone. Anamwambia hebu toboa hapa, chungulia uone. Anawaona watumishi wa Mungu wanafanya vitu vya Mungu amezungumza na wewe, amesema na wewe, na neno la leo uko tayari kulipuuza tu, kwa sababu inawezekana ni Sedekia aliyekuwa anaambiwa, lakini Mungu amezungumza na wewe. Naomba uwe na roho ya kugua, ugue moyoni. Amesema nirudieni mimi nami nitawarudia. Moyo utakuwa tayari kumrudia leo, moyo utakuwa tayari uliopondeka leo. Amesema yuko tayari kurudi kwako. Nirudieni mimi na mimi nitawarudia, asema Bwana majeshi. Weka roho ya kugua moyoni mwako. Kweli nimesikia Mungu anasema leo narudi kwa Bwana, nataka nisikie sauti yake, nataka nisikie maneno yake, nataka nisikie niweze kufanya anachoagiza. Rudi kwa Bwana leo. Tunaomba Mungu popote.
Mwenye sikio asikie neno hili ambalo Roho atuambia. Mwana wa Mungu, nakuja
Unisamehe.
Naomba unisamehe.
Umesema nikurudie Bwana,
Umesema nikurudie Bwana,
na wewe utarudi kwetu.
na wewe utarudi kwetu.
Baba, ninarudi kwako, naomba unisamehe.
Baba, ninarudi kwako, naomba unisamehe.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia leo naenda kusikia maneno yako na kuyafanya.
Kuanzia leo naenda kusikia maneno yako na kuyafanya.
Naomba msogee mbele wanaohitaji toba ya kweli, sogea mbele, panda kwenye madhabahu hii. Roho ambazo zinataka usisikie neno la Mungu. Nilizungumza nikasema hata kuwahi iko roho. Mtu anatamani awe anawahi kanisani, anatamani awahi kanisani, lakini anasema nikienda nitafanya nini? Nitakaa sana. Roho inamwambia.
Sikumbuke.
Iko roho inayotaka asiwahi kanisani mtu. Iko roho inayotaka asisikilize neno lake. Unasoma unaona huu ujumbe wa kwangu, lakini shetani au roho inakwambia achana nayo. Haya ni maneno ya Mungu.
Mwingi.
Imefikia kipindi mpaka watu wanasoma wanasema, ah, hii alikuwa naambiwa fulani, nabii fulani. Mungu anazungumza na wewe. Roho inazuia kukupa kujua, inazuia usijue kama Mungu anazungumza na wewe. Mwambie Mungu sasa, narudi kwako leo. Inawezekana nimesikia lakini sikufanya. Sasa nataka nisikie, nisikilize neno lako. Hii roho inayoniondoa kutokusikia, hii roho inayonizuia kuwahi, kutokuwahi, Mungu mwambie iondoe. Karibu watumishi wa Mungu juu ya watu hawa. Karibu mtumishi wa Mungu juu ya watu hawa, watu wauke mikono. Mungu anataka kutengeneza, wanaomba toba ya kweli ndani ya mioyo yao. Baba, wewe ni Mungu uliye hai. Kusudi la leo umesema juu ya kanisa lako, umezungumza juu ya watu hawa, lakini iko toba ya kweli iko ndani ya mama huyu, wewe waijua. Baba, tengeneza juu ya mama huyu. Umesema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana. Neno lako likawe kweli juu ya mama huyu kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama juu ya kuzuia asisikie neno lako, asiwahi baadaye, asifanye ulipomwagiza, na itosha kwa jina la Yesu. Toka na Mungu leo, mamlaka ya Yesu Kristo yakatawala kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ni Mungu uliye hai, achilia mamlaka kwa Mungu, neno lako likasimama juu ya mama huyu, akasikie na kutenda, akasikie na kufanya. Roho inayozuia ikutane na miaka ya moto, ikutane na neno lako la upanga, na itosha kwa jina la Yesu. Toka na iamuru kwa mamlaka katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mkuu unayesema juu ya watu wako. Leo umesema Bwana juu ya watoto wako, umesema roho iliyopondeka uiangalia. Guse mama huyu, dada huyu kwa jina la Yesu. Toesha kila roho ya giza ya kutokusikia, ya kutokutenda na kufanya, na inua kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, ukampe neema na rehema. Baba, wewe ni Mungu mwema, wewe ni mtakatifu, hujawahi kuondoka bure, hujawahi kusema bure. Tazama mama huyu namsogeza kwako, roho inayozuia neno ili asisikie, Ufalme wako Mungu juu ya fahamu na kichwa chake katika jina la Yesu. Baba, wewe ni wa rehema uliyejaa rehema Mungu, tembea juu ya mama huyu Bwana, gusa ili aweze kusikia neno lako. Kila roho inayoleta giza kutokusikia, toka kwa jina la Yesu, na ajili ya damu yako ya thamani kasimame katika fahamu yake. Baba, kamlinde na kumtengeneza kwa damu yako ya uzima. Asante kwa ajili ya binti huyu katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu mwema, tunatoboa kila roho, roho ya kutokusikia kwa jina la Yesu Kristo. Binti na mtoto huyu Bwana ukawe pamoja naye, mpe roho ya usikivu na kusikia neno lako, na ajili ya nuru yako Bwana, kila roho ya namna yote ikanyamaze kimya kwa mamlaka yako Yesu. Baba Mungu mwema, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni. Baba, mtoto huyu binti huyu namkabidhi kwako, awe na roho ya kusikia, awe na roho ya kutenda kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya shetani naitosha kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu kapanga ufalme wake juu ya fahamu yake kwa jina la Yesu. Baba Mungu mwema, ukasimame ndani ya mtoto huyu Bwana, gusa mtoto ukampe usikivu, roho ya utii na unyenyekevu ikapandwe ndani ya fahamu wake kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu kawe pamoja naye kwa mamlaka na kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, gusa binti huyu, mpe